Wangu, ningeomba ulisomee, maana nimesikia kuna hapa watu wanasema sisi tulikuwa Wakristo tukatoka, tulikuwa hivi tukatoka, na akatoa kwanza andiko kabla sijauliza swali. Yuda 1:4, malizia nikuonyeshe makafiri ni wanani. Waislamu, mwalimu wenu ndiyo anafanya nitoe hii andiko, acha nikuonyesheni makafiri ni wanani.
Inasema Yuda 1 mstari wake ni wa 4.
Yuda 1:4 ndiyo.
1:4 Yuda inasema, maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu waliowekewa tangu zamani
watu waliowekewa tangu zamani hukumu hii.
hukumu hii, makafiri.
Kwanza wale waliowekewa tangu zamani hukumu hii wanaitwa makafiri.
Inasema wabadilio.
Hawa makafiri kwanza wabadilio,
Maana inasema hii kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi,
ndio safi, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humukana
nao humkana yeye aliye peke yake Mola
yeye aliye peke yake Mola.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kumbe makafiri na wale ambao wanakataa Mungu wa pekee na nani?
Na Yesu.
Sasa tunaona Waislamu nyinyi ndio makafiri.
Kwanza sasa.
Tunaona sasa. Mwalimu wangu, Qur'ani 42:52.
Naam. 42:52
Niulize swali, hii swali ikijibiwa magharibi nienda swali na nini? Na nikifika msikitini hata mimi sifundishwi, hapo hapo inaswalisha.
inasema, na namna ile tumekufunulia wahai
Na namna hivi tumekufunulia wewe Muhammad wahi kwa amri yetu.
kwa amri yetu, ulikuwa hujui kitabu ni nini
Allah anaambia Muhammad, tulikukuta hujui kitabu ni nini?
wala imani.
Tulia. Kumbe Muhammad alikuwa hajui kitabu ni nini wala imani, na mtu asiyejua kitabu wala imani kwa jina rahisi, huyu ni mpagani, maana hana kitabu wala imani. Swali yangu, je, Muhammad alipoambiwa katika 6:14 asilimu, alikuwa wa dini gani? Maana alikuwa hajui kitabu wala imani. Na nani alimsilimisha? Maana ili mtu asilimu lazima kuja mtu amwambie sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Hiyo ndiyo kusilimu. Sasa Muhammad alikuwa hajui kitabu wala imani. Ukisema alizaliwa Muislamu, wewe ni mwongo, maana hakuwa anajua kitabu wala imani. Nani aliyemsilimisha na alisilimu kwa shahada gani? Kama haujui sema tu haujui, si mnaangaliana hapo.
Asante mwalimu, asante mwalimu. Ametumia muda wake vizuri. Kwa hivyo nataka mwenyekiti, simamisha mwalimu wako ajibu swali, na tuko hapa tunasikiliza vizuri.
Haya, hilo ni swali zuri, mwenyekiti mwenza. Mwalimu wako kauliza swali zuri, lakini ajifanya kwamba akisilimu yeye anakwenda kuswalisha, ukakwende madrasa tena, ukasome tena madrasa. Haya, twende haraka haraka. Sasaka, mwalimu Sasaka, jibu swali kwa dakika 5. Maiki ile pale, dakika 5, jibu swali.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza salamu kwa Ndasha. Ametoka hapa akasema pepo ya Waislamu watakuwa na pombe. Sasa nyie muone ni hatari. Na Yesu asema ataenda kunywa huko na sisi. Sasa wewe utakuwa wapi? 26 29 Mathayo, twende. Yesu ashasema huko ndio kunywa na Waislamu huko. Ni kunyweni hapa, sasa kunywa huko. Twende. Haraka haraka mwalimu.
Kitabu cha Mathayo 26.
Now.
Yapi mwalimu?
Twende 26 29.
Inasema kitabu hiki kinasema hivi 29. Lakini nawaambieni 29, lakini nawaambieni sitokunywa kabisa
Now Yesu asema sitakunywa kabisa
tangu sasa uzao huu wa mizabibu
tangu saa hii uzao wa mzabibu
Hata siku ile
Hata siku hiyo, siku ile.
nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Umeona sasa? Kwa hivyo kuna ufalme, kuna hiyo tunateremsha wenye ladha kwa wanywao, si mnapiga kaka unaanguka mtaro, sima mbili mara kama simu na ndani ya mtaro, sio hiyo. Ile ya kule ni fresh. Yesu anakunywa hiyo. Swali ya kijana nzuri tumeisikia, lakini tatizo ni moja, hajazingatia neno hili ambayo inatumika hapa. Inaweza tumika neno moja lakini ina maana zaidi ya moja. Kwa mfano, naweza sema kaa, kaa, kaa chini, kaa, kaa la moto. Sasa nikisema kaa unajua nimesema nini? Lazima uangalie sentensi vile ilivyo ili kupatia neno kaa na maanisha nini. Kwa hivyo neno moja inaweza kuwa na maana zaidi ya moja. Kwa mfano, Qur'ani sura ya 3 aya ya 113. Hebu sikia hiyo alafu niambie utaiweka wapi? Twende.
313.
Unaposikia kusilimu kwa Muhammad si kuhama kwa dini fulani hadi dini nyingine. La, twende.
113 inasema hivi mwalimu,
Na hiyo maiki hiyo.
wao walipewa kitabu.
Ile maiki ile.
Hebu tumia hiyo nyingine, hiyo ina shida hiyo.
Inasema hivi, wao waliopewa kitabu sio wote, si wote sawa katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotegemea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku na pia wanasujudu, yani
Naam. Ndio. Sio wote. Naam. Twende. Waliopewa kitabu wamo. Aha. Naam. Twende. Na pia twende. Yaani kusujudu kwao, yaani ala, umesikia hiyo?
wamesilimu.
Kwa hiyo kule kusujudu maanake wamenyenyekea, wamesilimu. Imetumika neno moja. Kwa hiyo inatumika neno moja, lakini ina maana zaidi ya moja. Kwa mfano, Nabii Ibrahimu aliambiwa silimu, hakuwa Mkristo ndio asilimu. La, hebu Qur'ani kama sijakosea, sura ya 2 aya 131.
2:131.
Naam.
131 inasema hivi mwalimu, 31 inasema hivi 31 31.
Naam, ndani ya Qur'ani. Naam.
Alafu hii page
Alipoambiwa silimu akasema nimesilimu juu ya ulimwengu. Twende.
inasema hivi, na Ibrahimu alihusia wanawe,
Naam. Na Ibrahimu akahusia wanawe.
haya wanawe, na Yakobo pia akahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagueni, amewachagulieni dini hii, basi msife ila ninyi mmekuwa wanyenyekevu.
Ndio. Asante. Enyi wanangu. Ndio. Asante. Basi msife. Twende.
Je, nyinyi Wayahudi na Manasara mlipokuwapo yalipomfikia Yakobo mauti, alipoambia wanawe, je, mtamwabudu nani baada yangu?
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Je? Maliza.
Wakasema, tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahimu, Ismaili na Ishaka, na Mungu mmoja tu, na sisi tumenyenyekea kwake.
Twende. Aha. Maliza. Now. Enda umesoma 132, enda 131.
Narudi juu kidogo, inasema hivi, kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, Ibrahimu nyenyekea.
Naam. Nani alipomwambia Ibrahim fanya nini? Sasa kwa Kiarabu nimsaidie kijana, aliulizwa, aliambiwa silimu. Kwa hivyo kusilimu maana yake amri, maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwamba dini hadi dini. Ndio naambiwa Muhammad au wa kwanza miongoni mwa wenye kusilimu, hakuwa Mkristo akaja huku la. Kwa hivyo Ibrahimu naye utamweka wapi? Alikuwa Mkristo? Ushindwe katika jina langu. Nafikiri chairman, hata sina haja ya kwenda mbali, muda
Naam, muda wako umeisha.
hata kama hujaisha na kati ya pale, because jawabu ishapatikana, usiharibu muda.
Haya, sasa nitamwachia mwenyekiti mwenza ani swali upande wetu kwenu, swali pande yetu sisi Waislamu. Wao ndio wameanza kuuliza. Kwa hiyo tunaenda haraka haraka, nitamleta ustadh.